Kati ya magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi sana duniani ni ugonjwa wa saratani au kansa. Na bahati mbaya watu wengi hawana maarifa au hawana ujuzi au hawafahamu jinsi gani ya kuishi ili wasipate huu ugonjwa wa saratani au kansa. Hata wale ambao wanao hawajui jinsi gani wa udhibiti usiendelee kusambaa au jinsi gani waweze kujitibia huu ugonjwa wa saratani. Seli za saratani zinakuwa zina sifa tofauti na seli zingine ndani ya mwili. Seli za saratani zinakuwa zina sifa tatu ambazo hizi sifa ni tofauti kabisa na seli zingine ndani ya mwili. Sifa ya kwanza ya hizi seli za saratani ni seli ambazo zinakuwa zinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani zinasambaa. Na sifa ya pili ni seli ambazo zinakuwa kwa kutokufuata ule utaratibu wa uzalishwaji na ukuaji wa seli ndani ya mwili. Yaani seli ambazo tuseme zimekataa kutawaliwa ndani ya mwili, zinakataa kutawaliwa ndani ya mwili. Na sifa nyingine ya tatu ni kwamba ni seli ambazo zinakuwa hazifi kwa haraka kama seli zingine za mwili, kwa sababu seli zingine za mwili huwa zinaishi kwa siku 120 halafu zinakufa. Tofauti kabisa na seli hizi za kansa ambazo zenyewe huwa hazifi kwa utaratibu ule ule ambao seli zingine zinafanya. Sasa kwa mtu ambaye ana kansa au saratani, kuna mambo hutakiwi kufanya kabisa. Yaani kuna vyakula ambavyo hutakiwi kula kabisa, ambavyo hivi vyakula ndio vinasababisha kansa inasambaa kwa kasi sana ndani ya mwili. Lakini ukiviepuka hivi vyakula, basi utaweza kuizuia kansa isisambae ndani ya mwili wako, na itakuwa ni rahisi kwa wewe sasa kuweza kujitibia na ukapona kabisa ugonjwa huu wa saratani au kansa. Sasa vyakula ambavyo hutakiwi kuvitumia kabisa wewe ambaye una kansa ya aina yoyote, cha kwanza hautakiwi kutumia ngano na bidhaa zilizotengenezwa kwa kutumia ngano. Hutakiwi kutumia kabisa bidhaa hizo. Swala la pili ambalo hutakiwi kutumia, mtu ambaye una kansa, hautakiwi kabisa kutumia nyama nyekundu. Hautakiwi kabisa kutumia nyama nyekundu ya aina yoyote. Na chakula cha tatu ambacho hutakiwi kutumia kabisa, mtu ambaye ana ugonjwa wa kansa, hautakiwi kutumia kabisa sukari au bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa sukari. Hizo bidhaa inabidi uziepuke kabisa, kwa sababu zinasababisha kansa kusambaa kwa kasi sana ndani ya mwili. Kwa hiyo ukiweza kuviepuka hivi vyakula, utaweza kwanza kuzuia kusambaa kwa kasi ile kansa, lakini cha pili utaweza kuitibu kwa sababu itakuwa haiendelei, haisambai sana. Kwa hiyo ni rahisi hata wewe pia kuweza kuitibu. Sasa hivi duniani, dunia kwa nchi ambazo zimeendelea, wana njia tofauti tofauti sana za kutibia magonjwa. Wengi sana wameachana na matibabu ya kutibu kwa kutumia haya madawa yenye kemikali, wameanza kutumia njia nyingine tofauti ambazo zimeonekana pia zinafanya kazi kwa ufanisi na ni njia salama kabisa, wala hazina madhara kabisa ndani ya mwili wa binadamu. Baadhi ya mataifa ambayo yameendelea wanatumia sana njia hizi. Njia hizi ni pamoja na kutumia nyuki, kutumia sumu ya nyuki au mazao ya nyuki kutibia magonjwa mbalimbali. Lakini jambo la pili ambalo watu wanafanya ni kutibu magonjwa kwa kutumia ile misuli ambayo ipo katika nyayo za miguu. Lakini njia nyingine ya tatu ambayo duniani kule nchi ambazo zimeendelea inatumika sana ni njia ya kutibu magonjwa kwa kutumia maji, ambayo hii njia hujulikana zaidi kama watertherapy. Hii ni njia ambayo unatibu magonjwa kwa kutumia maji tu peke yake. Na uzuri wa hii njia ni kwamba inatibu magonjwa ambayo yako ndani ya mwili na ambayo yako nje ya mwili. Kwa hiyo ni njia salama kabisa pia, ambayo cha kwanza haina gharama, lakini pia haina madhara, lakini pia ni njia rahisi kwa mtu kuitumia na akapata matokeo mazuri kwa muda mfupi. Sasa leo nakufundisha jinsi ya kutibu kansa kwa kutumia maji. Ndio utashangaa, lakini kwa wale ambao wanafahamu, hii ni njia ambayo ni maarufu sana duniani. Kama nilivyosema, inaitwa watertherapy. Sasa namna ya kutibu kansa. Kansa nitakayozungumzia leo, nazungumzia kansa ya utumbo mpana. Kabla sijaeleza jinsi ya kuitibu hii kansa ya utumbo mpana, nifafanue dalili za kansa hii ya utumbo mpana. Baadhi ya dalili ambazo unaweza ukazipata ukajua kabisa wewe kwamba una kansa ya utumbo mpana ni kupata mabadiliko ya upataji wa choo. Kwa mfano, kama ulikuwa unapata choo labda mara tatu kwa siku, inabadilika. Unaanza kuanza kupata mara mbili kwa siku, mara moja kwa siku, au usipate kabisa. Au ukapata choo ambacho ni kidogo sana, chembamba sana, kwa sababu zile seli za kansa zikikua waga zinaenda kuziba ile njia katika ule utumbo mpana. Kwa hiyo zikiziba, ile haja inashindwa kupita. Kwa hiyo ndio maana unapata tatizo la kukosa choo kabisa, au unapata choo ambacho ni kidogo sana. Sasa moja kati ya dalili ni hizo, kwamba ukiona choo upati choo au choo ni chembamba sana. Muda mwingine unaweza kupata choo ambacho ni chembamba kama kalamu hii. Kwa hiyo ukiona mabadiliko kama hayo, basi inabidi utilie mashaka. Jambo la pili, unaweza ukashangaa unajisaidia, lakini ile haja yako inatoka ikiwa na damu.
Lakini hiyo pia ni mojawapo kati ya dalili ambayo ukiona basi ni vyema ukawahi kituo cha afya ili ufanyiwe vipimo, na kama utagundulika una kansa basi uweze kutibiwa mapema, kwa sababu kuna namna nyingi sana za kuweza kutibia kansa. Kwa mfano kwa mtu mwingine itakapotokea utakapogundulika kwamba una kansa hii ya utumbo mpana, ile sehemu ambayo ukiwahi, ile sehemu ambayo inakuwa imedhurika au ina seli za kansa, ile sehemu inakatwa afu inaunganishwa. Lakini ni pale unapokuwa umewahi, kwa sababu hizi kansa ili upone pia ni pale unapokuwa unaiwahi kabla haijasambaa sehemu kubwa ndani ya mwili, basi ni rahisi sana kupona kuliko ukichelewa. Basi ukichelewa sana inaweza ikatokea tatizo likawa kubwa, au watu usipone kabisa, ukawa unaishi tu kwa kutumia dawa tu za kutuliza maumivu au kuzuia tu isisambae, lakini usipone kabisa. Kwa hiyo ni vyema zaidi unaposikia hali ya tofauti ndani ya mwili, basi ufike kituo cha afya upime mapema, tujue shida ni nini, alafu tujue tukupe dawa. Kama kansa yako itakuwa ni ndio inaanza, basi urahisi wa kupona ni mkubwa sana, au uwezekano wa kupona ni mkubwa sana kuliko ukichelewa. Sasa jinsi ya kutibu hii saratani ya utumbo mpana kwa kutumia maji tu peke yake ni kwamba unapoamka asubuhi, ukiamka asubuhi na mapema, sio saa 2 na maanisha uamke, yani uwe unaamka asubuhi na mapema. Ukishaamka asubuhi na mapema pale, kabla ya kunywa maji, kabla ya kunawa uso, kabla ya kufanya shughuli nyingine yoyote, unapoamka tu hakikisha unakunywa maji glasi 4. Unapoamka tu kitandani, hakikisha unakunywa glasi 4 za maji. Glasi 4 za maji. Maji haya yasiwe maji ya moto wala sio maji ya baridi, yaani maji tu ya kawaida. Kwa hiyo ukiamka tu hakikisha unakunywa glasi 4 za maji asubuhi ukiamka tu kitandani. Swala la kwanza. Jambo la pili la kuzingatia, ukisha kunywa maji pale umeamka asubuhi na mapema, umekunywa maji, usile chakula chochote kile wala usinywe kitu kingine chochote mpaka saa 1 lipite. Kwa hiyo baada ya saa 1 kupita, basi hapo unaweza ukanywa chai na utaratibu mwingine ukafuata. Lakini jambo lingine la pili la kuzingatia, unapokula chakula, ukila chakula kwa mfano cha asubuhi, hata mchana, hata jioni, basi zingatia, ukimaliza kula chakula, masaa 2 baada ya kumaliza kula chakula, hakikisha unakunywa maji. Hii pia ni njia salama ambayo ukifanya au ukifuata itakusaidia sana. Lakini nitoe angalizo, njia hii ambayo nimeifundisha hapa inawafaa wale wagonjwa wa kansa ambao bado kansa yao haijafika mbali, yani ambao wanaweza kula. Maana kuna wagonjwa wa kansa wale ambao hawawezi kabisa kula, wale hii njia haitowafaa. Hii njia inawafaa wale wagonjwa wa kansa ambao wanaweza kula. Kama mtu unaumwa kansa lakini pia unaweza kula au hauna uwezo wa kula lakini unaweza kunywa maji, basi unaweza ukaitumia njia hii. Lakini jambo la pili, njia hii isitumiwe na mgonjwa wa figo. Kama wewe una matatizo ya figo au unaumwa figo, kabla ya kutumia njia hii hakikisha unashauriana na daktari wako akuruhusu. Kama ataona inafaa akuruhusu, lakini kama ataona haifai basi atakupa maelekezo ambayo yatakusaidia wewe. Lakini usitumie njia hii kama una ugonjwa wa figo au kama una matatizo ya figo, basi tumia njia nyinginezo, lakini hii njia haitokufaa sana au haitokuwa salama zaidi kwako. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una matatizo ya figo na kadhalika, basi hii njia haikufai. Au kwa wewe ambaye hauwezi kula au kunywa maji, hii njia pia haikufai. Hii njia inawafaa wale wagonjwa ambao kidogo wanaweza kunywa maji au hata kula chakula, basi ni njia salama kwao na inafanya kazi kwa 100%. Hii ni njia ambayo inafanya kazi vizuri kabisa na kwa 100% kabisa. Ni njia ambayo duniani kule inatumika sana. Na nitoe ushauri kupitia video hii, niwaombe viongozi wetu kwa nchi za Afrika pia tujitahidi na sisi kutumia njia hizi ambazo pia zimeonekana zinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu kwa kutumia maji tu peke yake imeonekana kuna magonjwa mengi, sio tu huu ambao nimeutaja, lakini magonjwa zaidi ya 60. Magonjwa kama shinikizo la chini la damu, magonjwa kama aina nyingine za kisukari unaweza kuyatibu tu kutumia maji tu peke yake. Magonjwa kama kifua kikuu, matatizo ya gesi, kutokupata choo na shida nyingine za kiafya zinatibu kabisa, zinaweza kutibiwa kabisa kutumia maji, kwa sababu imeonekana maji tu peke yake inaweza kutibu magonjwa zaidi ya 60 kwa kunywa maji tu peke yake, kwa mfumo ambao kila ugonjwa na mfumo wake. Kwa hiyo ukiwa unaumwa ugonjwa fulani, basi kuna mfumo ambao nakupa ambao ukiutumia huo mfumo, basi ndani ya kipindi kifupi tu kwa uwezo wa Mungu unapona kabisa. Kwa sababu nafikiri hata maji huwezi kushindwa kupata maji bwana duniani hapa. Maji yapo kila sehemu. Kwa hiyo ni njia salama kabisa ambazo zinafanya kazi vizuri kabisa, na hizi zilifanyiwa utafiti kabisa, na maji yameonekana kabisa yanaweza kutibu magonjwa zaidi ya 60. Nafikiri kwenye kutibu kwa kutumia nyuki nishafundisha. Unaweza ukapita YouTube yangu hapo Africa Moja TV ukaangalia baadhi ya video ambazo nishatoa nikielezea jinsi ya kujitibia magonjwa mbalimbali kutumia mbinu mbalimbali rahisi sana. Sasa ukitumia njia hii pia itakusaidia sana, kwa sababu ni njia nzuri na inafanya kazi vizuri kabisa.
Mimi naitwa Dr. Greyson Babishomba, Profesa. Namba yangu ni ile ile 06 28 82 12 42. Kumbuka, kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako mwenyewe. Asante sana.